Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, yeye ananijua mimi. Kwa hiyo sasa ile akipiga kelele huko, mimi naangalia tu, najua atapoa. Si.
Nasema ananijua, nitapiga kelele kelele, alafu nitatuliza. Na mimi pia namjua sana na nimemsoma sana, ndio nilimshinda akiwa na Uhuru. Namjua sana, na kwa sababu mimi namjua sana, najua ataendesha hii mambo yake pia hii yote mpaka na maandamano, lakini mimi najua itaishia wapi.
Unaogopa nini? Lakini unaogopa. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio si waendawazimu. Sisi sema sisi waendawazimu, tunaweza tu kuelewana, tunaweza tu kuelewana, sivyo?
Pale kwa historia unaweza kunishinda, lakini hapo kwa uchumi, ah, bana, mimi naelewa kabisa. Na wacha tuambiane ukweli, si tumesema tuambiane ukweli? Na nashukuru umesema tuambiane ukweli. Mimi ni mwanafunzi wa karibu sana wa rais wa tatu anaitwa Mwai Kibaki, kwa sababu vile Mwai Kibaki alifanya, aligundua ya kwamba nchi hauwezi kuiendesha kwa kutafuta madeni na kukopa madeni. Nchi unaiendesha kwa kupambo. La pili, umesema kuna watu hawaniambii ukweli. Sasa mimi sijui, mimi ndio siambiwi ukweli ama wewe ndio huambiwi ukweli? Because hiyo unasema nimeongeza sijui ushuru, nimeongeza ushuru. Mimi nataka nikuambie, my friend, ukiangalia kwa budget kuna watu hawakuambii ukweli. Nimepunguza sehemu karibu 20 ya mambo ya ushuru, nimeondoa karibu bilioni 500 ya madeni katika hii budget.